Katika hatua hii ya safari yetu kupitia kitabu cha Mwanzo, tunapata mwanga kuhusu uongozi wenye busara wa Yusufu wakati wa siku hizi za njaa. Katika sura ya 47 sasa hapa katika mistari ya 13 tunasoma hivi: hakukuwa na chakula katika nchi yote, lakini njaa ilikuwa kali sana, hivyo nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zilikuwa katika hali mbaya kwa sababu ya njaa. Sasa kumbuka, chini ya uongozi wa Yusufu, nafaka kutoka kwa miaka 7 ya mavuno makubwa zimehifadhiwa katika maghala makubwa haya kwa ajili ya njaa ya miaka 7 ijayo. Sasa kwamba watu wananunua nafaka kutoka kwa serikali ya Misri, tunaambiwa kwamba kwa wakati fulani watu vizuri wanakosa pesa, hivyo wanabadilisha mifugo yao kwa nafaka. Sasa kilichobaki ni nini? Mstari wa 18 unatuambia watu walisema kwa Yusufu, hakuna kilichobaki mbele ya bwana wangu isipokuwa miili yetu na ardhi yetu. Tununue na ardhi yetu kwa chakula, na sisi pamoja na ardhi yetu tutakuwa watumwa kwa Farao, na utupe mbegu ili tuweze kuishi na si kufa. Sasa katika hatua hii Yusufu anaonyesha huruma kubwa. Yeye ni mwaminifu kwa Farao, lakini hatatumia vibaya watu. Hivyo anaunda mfumo wa ukarimu kwao wanapolima ardhi. Katika mstari wa 24 hapa anawaambia, wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu 1 ya 5, na sehemu 4 za 5 zitakuwa zenu kama mbegu za shamba na kama chakula kwa ajili yenu na familia zenu na kama chakula kwa watoto wenu. Sasa wasomi wa Agano la Kale wanaamini kwamba huu ulikuwa mpango wa ushuru ulioanzishwa kwa faida ya Farao na watu wa Misri. Kila mtu kwa njia anashinda hapa. Kwa kweli, mstari wa 26 unatuambia kwamba mfumo huu utaendelea kuwepo hadi wakati wa Musa. Hiyo ni miaka 400 baadaye. Siwezi kufikiria mpango wa ushuru ukifanya kazi vizuri kiasi kwamba unauendeleza kwa miaka 100. Tunabadilisha mipango yetu ya ushuru kila uchaguzi. Sasa kumbuka kwamba hii pia ni fursa nzuri kwa Yusufu kujitajirisha mwenyewe. Unajua, fuata mfano wa nguvu ambao viongozi wengi wameufuata katika historia. Lakini angalia hapa. Mpango wa Yusufu unawapa watu mbegu na chakula kwa ajili ya familia zao. Na napenda jinsi anavyoongeza hapa katika mstari wa 24, na kwa watoto wenu. Sijashangaa Wamisri walimpenda na kumheshimu Yusufu. Mstari wa 25 unatuambia kwamba walimwambia, umeokoa maisha yetu. Tafadhali bwana wangu, na tutakuwa watumwa kwa Farao. Kwa maneno mengine, tutakuwa raia waaminifu wa Misri kutokana na shukrani kubwa kwa wema wako Yusufu na jinsi ulivyotuhudumia. Sasa ukweli huu mzuri umeelezwa katika mstari wa 27. Hivyo Israeli alikaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, na walipata mali humo na walikuwa na uzazi na kuongezeka sana. Kwa maneno mengine, Mungu anashikilia ahadi zake kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yakobo anaishi Misri na familia yake, na kama Mungu alivyowaahidi, familia yake inafanya nini? Naam, anazidisha. Wakati watakapoondoka Misri miaka 400 baadaye, familia hii ya watu 70 itakuwa imekuwa taifa la watu milioni kadhaa. Sasa kama ningeweza kuweka kipande hiki maalum katika mfumo wa kanuni, ingekuwa hii: ahadi za Mungu zina wakati wake mzuri kabisa. Kama unahisi wasiwasi leo, mpenzi, kwamba Mungu amekusahau, amesahau kutimiza ahadi zake kwako, au kwa namna fulani amepitwa na wakati, hajakusahau. Wakati wake ni mzuri kabisa. Mstari wa 28 unasema, na Yakobo aliishi katika nchi ya Misri miaka 17. Hivyo siku za Yakobo, miaka ya maisha yake, zilikuwa 147. Si kwamba Yakobo ameishi muda mrefu tu, bali hii ni njia ya mwandishi kutuonya kuhusu ukweli kwamba enzi ya baba wa taifa, yaani enzi ya Abrahamu, Isaka na Yakobo, sasa inakaribia kumalizika. Yakobo anamuita Yusufu karibu na kitanda chake na kumwambia hapa katika mstari wa 29, usinizike Misri. Angalia, anataka azikwe katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo Mungu aliahidi kwa taifa Israeli. Na hii ni zaidi ya Yakobo kutaka tu sehemu nzuri ya mazishi chini ya mti mkubwa wa mwaloni. Hii ni tamko la imani la Yakobo.
Nataka uzike katika nchi ya ahadi, si hapa Misri, kwa sababu kule katika nchi ya ahadi ndiko ninakotakiwa. Na Yusufu anakubali, lakini kisha Yakobo hapa anamfanya Yusufu apige kiapo kwamba atashikilia ahadi yake. Nadhani hiyo ni kwa sababu, unajua, Yusufu amekuwa Misri kwa miaka hii yote, na Yakobo labda anajiuliza kama, unajua, baadhi ya mambo ya Misri yamejikita kwa Yusufu. Lakini haikuwa hivyo kabisa. Angalia, Yusufu atashikilia neno lake. Sasa Mwanzo sura ya 48 inazingatia kabisa kuhusu siku zijazo za taifa Israeli. Na hadithi hapa inasisitiza kuhusu wana wawili wa Yusufu ambao walizaliwa huko Misri. Manase ni mkubwa na Efraimu ni mdogo, na kwa uwezekano mkubwa kwa wakati huu wote wawili wako kwenye miaka yao ya 20. Yusufu anapata habari kwamba baba yake anafariki, hivyo anakuja karibu na kitanda chake pamoja na wanawe wawili. Yakobo tena anaitwa Israeli hapa, na anazungumza na Yusufu na anaanza kukumbuka ahadi. Mungu alifanya hivyo kwake miaka mingi kabla. Kisha hapa katika mstari wa 5 anauliza kuhusu wajukuu zake wawili, na kisha anamuuliza Yusufu, na sasa wana wako wawili ambao walizaliwa kwako katika nchi ya Misri kabla sijakufikia huko ni wangu, Efraimu na Manase watakuwa wangu kama Reubeni na Simeoni walivyo. Kwa maneno mengine, Yakobo anawachukua wajukuu hawa na kuwafanya wawe sawa na wanawe. Yusufu anagundua kwa wakati huu kwamba baba yake yuko karibu kutoa baraka kwa hawa vijana wawili. Hivyo hapa katika mstari wa 13 Yusufu anamweka mwanawe mkubwa Manase kwenye mkono wa kulia wa Yakobo ambao unasimamia nafasi ya heshima, na Efraimu mwanawe wa pili anapewa mkono wa kushoto wa Yakobo. Lakini wakati Yakobo anaanza kutoa baraka zake, ghafla anavuka mikono yake akimpa baraka kubwa mwana mdogo. Mstari wa 17 unasema, wakati Yusufu alipoona kwamba baba yake ameweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha Efraimu, alikasirika na akachukua mkono wa baba yake na kuhamasisha kutoka kichwa cha Efraimu hadi kichwa cha Manase. Na Yusufu akamwambia baba yake, la si hivi baba yangu, kwa sababu huyu ndiye mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Lakini baba yake alikataa na kusema, ninajua mwanangu, ninajua. Unaona, hii ilikuwa mwelekeo wa Mungu kwa mzee baba Yakobo. Unakumbuka, alikuwa mwana wa pili aliyepewa baraka ya mzaliwa wa kwanza. Hii ilikuwa mpango wa Mungu. Hebu niweke hivi. Mipango ya Mungu mara nyingi inabadilisha mipango yetu. Unajua, wakati mwingine Mungu anageuza kila kitu kinyume ili kuweka kila kitu sawa. Labda una mpango fulani, labda una ndoto fulani na inazidi kupotea, haijatimia. Labda Mungu anashikilia mlango fulani imefungwa, au labda mtu mwingine anapata baraka kutoka kwa Mungu ambazo umekuwa ukizitaka. And remembers, nikiomba kanisa ili niwe mchungaji wao baada ya masomo yangu ya seminari kumalizika. Kanisa hili dogo lilikuwa na hamu, kila kitu kilikuwa sawa. Mke wangu na mimi tulitembelea mara kadhaa, nilihubiri, nilikutana na uongozi. Mke wangu hivi karibuni alijifungua wavulana wetu mapacha. Sawa, tuko tayari kujiweka na kuanza huduma yetu mpya. Lakini basi wiki moja baada ya kumaliza masomo yangu ya seminari, walinipatia uamuzi wao. Basi hawakuwa na hamu nami baada ya yote. Na unajua nini? Hatukuwa na wazo la kufanya nini. Miezi michache baadaye, Mungu alihamasisha mioyo yetu katika mwelekeo tofauti kabisa, na tukamaliza kuanzisha kanisa kutoka mwanzo. Sawa, tumekuwa tukihudumu hapo kwa karibu miaka 40. Napenda kusema kwamba wakati Mungu anafunga mlango, anafungua dirisha. Sawa, mke wangu na mimi tulipanda kupitia dirisha hilo na tukajifunza kile ambacho Yusufu alijifunza hapa. Yakobo anafanya kitu kinachomfundisha kwamba mawazo ya Mungu na mipango ya Mungu si lazima yawe mawazo na mipango yetu. Wakati mwingine milango inabaki imefungwa na kamwe haifunguki. Wakati mwingine Mungu anafungua dirisha kwa jambo tofauti kabisa, jambo ambalo hatukutarajia hata kidogo.
Sawa, hadi tutakaporudi kwenye masomo haya wakati ujao, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.